Nyinyi katika akili zenu mkifikiria kama William Samoei Ruto alikuwa anataka ugonjwa wa Ebola uingie Kenya, angelijenga karantini yake huko Garissa Garissa, Mandera Mandera, Kwale jangwani jangwani kule. Lakini leo kituo kinajengwa ndani ya jeshi. Nyinyi mnaamini kwamba kile ni kituo cha karantini kinajengwa ndani ya jeshi? Wanajeshi ndio wanakubali ati karantini atijengwe kwao? Hapana. Hii ni pesa ya Mwamerika tunataka kula. Wajue lili Mwamerika ni jinga. Sasa limetuletea pesa, tunataka kula pesa yake. Tunataka kula pesa. Kama ni kufanya maandamano, wanajeshi wangelifanya maandamano. Lakini wanajeshi hawezi kufanya maandamano kwa sababu wanajua ya kwamba hakuna kituo chochote cha matibabu kinajengwa kule. Tunajifanya tu kama tunajenga, kumbe hatujengi, tunakula nini?
Pesa.
Tunakula pesa. Na rais wetu mnavyomuona halali anarandaranda akitafuta pesa, anawatafutia nyinyi pesa. Lakini nyinyi Wakenya mnaifanya kama hamjui kama mnatafutiwa nyinyi pesa. Juzi alikuwa huko, sijui alikuwa wapi. Amechota. Amekwenda South Africa pia kidogo nako huko atachota. Kwa vyovyote hakuna baba anaweza akawaletea watoto wake sumu. Baba yoyote anayekwenda kutafuta anawaletea watoto wake mkate. Kwa hivyo rais wetu anatutafutia mkate, si vile mnavyofikiria. Na maandamano si mazuri. Maandamano yanapotokea watoto wa watu wanapoteza maisha, mali za watu zinaharibiwa. Je, wewe utakubali mali yako iharibiwe? Maandamano mazuri ni ya mtu kuzungumza kwa mdomo na wende zako nyumbani. Hata tukiangalia nchi za nje, maandamano watu wanashika tu karatasi tu na wanainua juu. Once wewe ukishika karatasi na ukiinua juu, serikali imepata ujumbe. Si lazima uchome mali ya mtu, si lazima umpige mtu. Kwa hivyo bwana mbunge, wewe unakosea ukiwaambia watu ati wabunge wale wapinzani walikuwa na hawakuweka maandamano. Hatutaki maandamano. Maandamano ni ya kuzungumza kwa mdomo, na tuna bunge letu tulilolichagua. Wale wanasheria wakiona jambo halifai, wao ni direct, wana uwezo wa kuongea na rais na kumuadvise rais. Na rais mwenyewe pia ana maadvisors wake ambao wanafaa kumsaidia. Kama kuna jambo baya lolote, wale maadvisor watamwambia rais usifanye hivyo. Kwa hivyo rais wetu, popote pale ulipo, angalia Wakenya wako, nenda Kenya, dunia nzima, lete pesa, tunataka pesa. Tunataka pesa rais. Jenga majumba hata kama ni ya magorofa, ni ya nini, ni ya nini, wananchi wako wapate kazi na sisi tupate shughuli. Asanteni sana.